Katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu hujambo. Naamini ya kwamba umeamka shwari, mimi nimeamka salama, nina kila sababu la kushukuru Mungu. Asubuhi ya leo matamanio ya wengi hayajaweza kutimia. Yetu sisi majaliwa tu yametimia. Ni kutokana na upendo, rehema na neema zake Mwenyezi Mungu na kibali katika maisha yetu ambapo tumeona siku ya leo. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kupokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo ameandaa mtumishi wake na zaidi ya yote jinsi ambavyo alikuwa anapanga ili tukapate kusikia. Na kualika tukashirikiane sote kwa pamoja na zaidi ya yote tukapate kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Karibu sana tukapate neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Uhali gani mpendwa mtazamaji? Ni siku ingine njema, siku ya Ijumaa ambayo namshukuru Mungu ni kwa ajili ya ulinzi wake. Usiku kucha amenilinda, amekulinda na ametujalia kukutana mara tena katika runinga hii ya Undugu katika kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Nashukuru pia ni kwa ajili ya vile umeendelea kuungana nami katika neno lake Mwenyezi Mungu, na hivyo basi nasema Bwana akubariki sana. Nakukaribisha mara tena ili tuweze kuendelea na kujifunza neno la Mungu pamoja. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba unayeishi milele na milele, ambaye kwako hakuna kiburi cha kugeuka, ninakushukuru na kulimidi jina lako ni kwa ajili ya nafasi nyingine njema ambayo umenijalia kuingia katika runinga hii ya Undugu na ukamjalia mtazamaji wangu kuungana pamoja nami ili tuweze kuzidi kujifunza neno lako kwa pamoja. Ee Bwana, tufundishe neno lako kwa njia ya Roho yako Mtakatifu ili tuweze kuelewa ni nini hasa yaliyo mapenzi yako, ili katika kuyatekeleza Jehova tukaweze kupokea neema yako na jina lako lizidi kutukuzwa. Samehe dhambi zetu na kumbali Jehova kuandamana nasi tajia sasa hadi tamati. Mfalme, tukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi nimeomba, amina. Basi mtazamaji wangu, siku ya leo tutaendelea kujifunza kuhusu somo letu kuu ambalo ni hatua 7 za kufikia utukufu. Na tutaweza kuangazia hatua ya 5 ambayo ni upeo wa kipekee. Jana tuliweza kujifunza ya kwamba tukiwa na kicho cha Mungu ndani yetu na tukikaa katika hali ya uaminifu na huku tukiyashinda majaribu, tutafikia upendeleo wa kimungu ambayo tuliona ndiyo hatua ya 4 ya kufikia utukufu. Basi siku ya leo tutajifunza ya kwamba baada ya kupokea upendeleo huu wa kimungu, basi tunafikia hatua ya 5 ambayo ni upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifikia upendeleo wa kimungu, basi ndiyo inatuchukua hatua ya 5 ambayo ni upeo wa kipekee. Upeo wa kipekee ndiyo hatua ya 5 katika kufikia utukufu. Jana tulisoma ya kwamba Yusufu alipotupwa gerezani aliweza kukutana na uwepo wa Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 21 tulisoma ya kwamba akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Yaani Mungu akamfadhili Yusufu na akampa kupata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Huu ulikuwa upendeleo wa kimungu.
Baada ya Yusufu kupokea upendeleo huu, alifikia basi kupewa upeo wa kipekee ambao ninasema ya kwamba ndiyo hatua ya tano ya kufikia utukufu. Alipewa uwezo wa kufasiri ndoto za wafungwa waliofungwa pamoja naye. Aliweza kuzifasiri ndoto mbili ambazo maakinda wa Farao walikuwa wameota, na vile alivyofasiri ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnyweshaji wa mfalume, mnyweshaji wa divai wa mfalume alirudishwa kwa kazi yake ya kunywesha Farao divai. Na yule mwokaji wa mikate naye, kama vile Yusufu alivyofasiri ile ndoto, aliweza kuuawa baada ya siku 3 na maiti yake ikaliwa na ndege. Huu ni upeo wa kipekee ambao Yusufu alipata kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Baada ya kupokea ule upendeleo wa kimungu, basi aliweza na kupewa upeo wa kipekee. Ukishapokea upendeleo wa kimungu, mpendwa mtazamaji, ndipo utafikia sasa kupewa ule upeo wa kipekee. Tunapewa maono ya kipekee, yaani tunakuwa na ndoto za maisha yetu na pamoja na tafsiri zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani tutapewa ndoto za maisha yetu na tafsiri zake. Hautakaa mtu ambaye amechanganyikiwa. Utakuwa na breakthrough katika mipango yako, katika maisha yako. Utaweza kunawili ni kwa sababu utapewa upeo wa kipekee. Hii itatokana na kicho chako kwa Mungu, kuwa na kile kicho cha Mungu, kule kukaa katika hali ya utauwa, na pia kuwa mwaminifu. Uaminifu wako ndio utakupeleka kwa hii hatua ya kupendelewa na Mungu na kupewa upeo wa kipekee. Pia ukikaa katika kushinda majaribu, ukishinda majaribu unapendelewa naye Mungu, ambao ndio sasa unaleta ule upendeleo wa kimungu, ndio unaleta upeo wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Upeo huu wa kipekee unatokana na fadhili zake Mwenyezi Mungu. Kwa maana tunasoma katika Zaburi ya 136 kana kwamba fadhili zake Mwenyezi Mungu zadumu milele. Na hizi fadhili za Mungu siko kwa wale anaowapendelea, na hao ambao anawapendelea ndio tunasoma ya kwamba anawapea na upeo wa kipekee. Maakinda wa Farao walikuwa wameshindwa kabisa na kufasiri ndoto ambazo waliota, lakini Yusufu alipewa upeo wa kipekee akafasiri zile ndoto. Tukipokea upeo huu wa kipekee, tutafanya kazi ya Mungu kwa njia isiyo ya kawaida. Yaani tutafanya kazi ya Mungu kwa njia ya kipekee. Tutamwabudu Mungu kwa njia ya kipekee. Hatutakuwa tukisitasita katika kazi ya Mungu, katika kumwabudu Mungu au kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Utafunuliwa kuhusu kipawa chako cha kumtumikia Mungu nacho. Watu watashangazwa na wewe, ni kwa sababu ukipokea upeo huu wa kipekee utakuwa mtu wa kiwango kingine. Watu watastaajabu ulivyofikia kile kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Upeo huu wa kipekee aliyoupokea Yusufu ndio ulifungua njia yake kutolewa gerezani.
Ingawa yule mnyweshaji divai wa Farao aliporudishwa kwa kazi yake, ingawaje Yusufu alikuwa amemwambia ukirudi kwa hiyo nafasi yako usinisahau, lakini aliporudishwa kwa kazi yake ya kunywesha Farao divai akamsahau Yusufu. Lakini ule upeo wa kipekee Yusufu aliyopokea au kutoka ndani yake, hii ni kuonyesha ya kwamba upeo wa Mungu kwa wale wamchao yeye, kwa wale ambao ni waaminifu kwake, wadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu ya fadhili zake ambazo zinadumu milele. Mungu alimpa Farao kuota ndoto ambayo hakuna angeifasiri mpaka mnyweshaji divai wake akakumbuka Yusufu akiwa gerezani, akakumbuka Yusufu na upeo wake wa kipekee akiwa pale gerezani. Na ndipo tunaona Farao akimtumana Yusufu ili aweze kwenda na kuifasiri ile ndoto yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, Mungu akikupendelea utapewa upeo wa kipekee ambao wengi watakuja wa huku wakitafuta msaada kutoka kwako. Inawezekana kuwa hata umewatendea watu mema, umewahudumia vizuri na wakasahau hata kukuambia asante. Lakini nataka kukuambia ya kwamba ukiendelea kuwa na kichwa cha Mungu, ukiendelea katika ule uaminifu, ukishinda majaribu na kupokea upendeleo wa Mungu, upeo wa kipekee utaupata kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na hawa watu wataanza kuja kwako wakikutafuta wewe, ni kwa maana kuna kitu cha kipekee kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akatolewa gerezani, akaifasiri ndoto ya Farao, na ndio ulikuwa mlango wa kuendelea kwake na maisha yake yakabadilika kabisa. Ndugu mtazamaji, dumisha kichwa chako kwake Mwenyezi Mungu. Zidi kuwa mwaminifu kwake Mungu na kwa watu wote. Na pia usikubali kushindwa na dhambi, bali ukashinde majaribu kwa kushinda dhambi nguvu, na utapokea upendeleo wa kimungu, na ule upendeleo wa kimungu ndio utakufanya upewe ule upeo wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishapewa upeo wa kipekee, utaishi maisha ya ajabu yenye kumtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Pia utakuwa mtu wa kutegemewa na wengi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu una ule upeo wa kipekee ambao ndiyo hatua ya tano ya kufikia utukufu. Haleluya. Basi mpendwa mtazamaji, Mungu na akusaidia sana ili ukaweze kuufikia ule upeo wa kipekee ambao ni tumesema ya kwamba utaufikia kutokana na kupokea upendeleo wa Mungu. Na upendeleo wa Mungu utatokana na zile hatua tatu za pale mwanzo: kichwa cha Mungu, kuwa mwaminifu na kushinda majaribu. Utapokea upendeleo wa Mungu ambao utakuwezesha na kupokea nao ule upeo wa kipekee. Kwa hivyo Bwana akubariki sana na akakuwezeshe kuendelea katika ile hali ya uaminifu ili upokee upendeleo wake Mungu na uweze kupokea upeo wa kipekee. Bwana azidi kukutenda yaliyo makuu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kulimidi jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema kwetu. Tumeweza kujifunza neno lako, hatua ya tano ya kufikia utukufu, ambapo tumeona tukipokea upendeleo wako ndio tutaweza kufikia kupewa Upeo huu wa kipekee. Hivyo basi ninakuomba Bwana ukamsaidia mtazamaji wangu kukaa katika kicho chako, kukaa akiwa mwaminifu mbele zako na mbele ya watu wote, na kuyashinda yale majaribu, ili Jehova upendeleo wako uwe juu yake na aweze kufikia kupokea ule upeo wa kipekee. Asante Jehova, kwa maana utamsaidia na sisi zote tutaweza kufikia ule utukufu ambao umetuahidia. Asante Jehova, kwa maana unajua hata haja za mpendwa mtazamaji na utamtimizia kadri ya mapenzi yako. Pia tunakumbuka nchi yetu, kaendelea na kuibariki Jehova. Tunaendelea kuomba ni kwa ajili ya amani, hasa wakati huu wa siasa. Jehova, simamia nchi yetu na utujalie amani ya kutosha. Bariki wana Undugu TV na neema yako iendelee kuwafunika wanapoendelea kufanya kazi katika kituo hiki. Neema yako itutoshe sisi wote, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba. Amina. Basi mpendwa mtazamaji, hata tutakapokutana hapo kesho, na kutakia baraka zake Mwenyezi Mungu. Barikiwa.
Neno la Kimungu, chakula cha roho zetu. Naamini ya kwamba kila mmoja nafsi yake imeshiba kweli kweli. Neno la manufaa na neno ambalo ni la kutuongoza na neno ambalo ni la kujenga nafsi ya kila mmoja. Naamini neno hilo litaweza kusimama na maisha yetu, na zaidi ya yote na kuomba wewe ukayatie hayo maneno katika mazoezi ya kila siku, na zaidi ya yote kumcha Mungu, na zaidi ya yote kutumikia jina lake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa si bure, tuko na malipo, na malipo tutayapata ikiwa tutaweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Na kushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa umekuwa wa msaada sana katika nyumba ya Undugu, umekuwa msaada sana haswa katika Manyunyu, kwa kuwa umetembea pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu na akubariki na kutakia siku njema. Hadi hapo kesho, kwa heri ya kuonana.